This is the main message. This is
KOREA Kaskazini imezindua kombora lake jipya la masafa marefu lenye uwezo wa kuruka mabara wakati wa gwaride la kijeshi lililofanyika hapo jana siku ya Ijumaa. Tukio hilo lililoongozwa na kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un liliadhimisha miaka 80 tangu kuanzishwa kwa chama cha wafanyakazi cha Korea ambacho ni chama tawala nchini humo. Gwaride hilo lilionyesha mifumo mipya ya silaha ya KOREA Kaskazini ikiwemo ndege zisizokuwa na rubani za kijeshi, yani drones, mabomu ya kivita yenye vifaa vya kisasa vya vita vya kielektroniki pamoja na makombora ya kasi ya juu, yani hypersonic missile. Hata hivyo, kivutio kikuu cha tukio hilo kilikuwa ni uzinduzi wa kombora la Hwasong 20 ambalo vyombo vya habari vya serikali vililielezea kama mfumo wenye nguvu zaidi wa silaha za kimkakati za nyuklia kuwahi kutengenezwa na KOREA Kaskazini hadi sasa na linaloweza kufika hadi bara la Marekani. Wakati wa sherehe hiyo, kombora hilo kubwa liliwekwa juu ya gari maalum lenye magurudumu 11 kwa ajili ya kusafirisha na kulizindua. Kuwepo kwa kombora la Hwasong 20 kulifichuliwa mwezi uliopita pekee wakati KOREA Kaskazini ilipojaribu injini mpya ya roketi inayotumia mafuta imara, yani solid fuel, ambayo ilisema imekusudiwa kwa kizazi kijacho cha makombora yake ya masafa marefu. Makombora yanayotumia mafuta imara yanaweza kusafirishwa na kuzinduliwa kwa haraka zaidi kuliko yale yanayotumia mafuta ya kawaida, yani liquid fuel, jambo linaloyafanya kuwa magumu zaidi kudhibitiwa. Vyombo vya habari vya serikali vilisema kwamba injini hiyo iliyojengwa kwa nyuzi za carbon, yani carbon fiber, ina nguvu zaidi kuliko miundo yote ya awali ya KOREA Kaskazini. Haijulikani mengi kuhusu vipimo vya Hwasong 20 na Pyongyang haijatangaza tarehe rasmi ya jaribio la uzinduzi wa kombora hilo. Wataalamu wanaamini kwamba kombora hilo linaweza kubeba vichwa vingi vya nyuklia kwa wakati mmoja, lengo ambalo Kim amekuwa akihimiza jeshi lake kulifanikisha mara kadhaa. KOREA Kaskazini inasema kuwa juhudi zake za kutengeneza silaha za kisasa ni jibu kwa vitisho vinavyoendelea vya kijeshi kutoka nchi za Magharibi, hasa kutoka Marekani. Pyongyang inaona uwepo wa Marekani nchini Korea Kusini na mazoezi ya kijeshi ya pamoja kama vitendo vya uchokozi dhidi yake. Serikali ya KOREA Kaskazini inasisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia na makombora ni wa ulinzi pekee unaolenga kulinda uhuru pamoja na mamlaka ya taifa lake.